Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu.
Karibu mpendwa msikilizaji wa St. Gaspar Media katika kipindi cha tafakari ya Injili ya siku. Leo siku ya Alhamisi, juma la 20, kipindi cha kawaida mwaka A wa kanisa. Na ikiwa leo mama kanisa anaadhimisha sikukuu ya Mtakatifu Bartolomeo Mtume. Masomo ya leo, somo la kwanza linatoka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 21 aya ya 9 mpaka ya 14. Na Injili inatoka katika Injili ya Mwinjili Yohane sura ya kwanza aya 45 mpaka 51. Karibu tusikilize Injili. Somo la Injili ilivyoandikwa na Yohane. Filipo alipomwona Nathanaeli akamwambia, tumemwona yeye aliyeandikiwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, mtu wa Nazareti. Nathanaeli akamwambia, lawezaje neno jema kutoka Nazareti? Filipo akamwambia, njoo uone. Basi Yesu akamwona Nathanaeli anakuja kwake, akanena habari zake, tazama, Mwisraeli kweli kweli, hamna hila ndani yake. Nathanaeli akamwambia, umepataje kunitambua? Yesu akajibu akamwambia, kabla Filipo hajakuita, ulipokuwapo chini ya mtini nilikuona. Nathanaeli akamjibu, Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Yesu akajibu akamwambia, kwa sababu nilikuambia nilikuona chini ya mtini, waamini? Utaona mambo makubwa kuliko haya. Akamwambia, amini amini nawaambia, mtaziona mbingu zimefunguka na malaika wa Mungu wakikwea na kushuka juu ya mwana wa Adamu. Neno la Bwana. Sifa kwako e Kristo.
Sifa kwako ee Kristo.
Wapendwa katika Kristo, karibuni tutafakari pamoja nami sehemu hii ya maandiko matakatifu siku hii ya leo. Kama tulivyosikia kutoka sehemu ya somo la Injili ya Yohane sura ile ya kwanza ya 45 mpaka 51. Pia leo mama kanisa akiwa anaadhimisha sikukuu ya Bartolomayo mtume. Na huyo mtume tunayemsherehekea leo, wataalamu wa maandiko matakatifu wanatuambia kuwa huyu ndiye aliyechukuliwa na Filipo kwenda kumwona Yesu ambaye jina lake anaitwa Nathanaeli. Hivyo inasemekana jina lake jingine ndilo hilo la Bartolomeo. Wapendwa katika Kristo, sehemu hii ya maandiko matakatifu inatupa wahusika wakuu watatu ambao ni Filipo, Nathanaeli na Yesu Kristo mwenyewe. Na kila muhusika amebeba sifa yake ya pekee na ujumbe wake wa pekee kwetu leo tunaolisikiliza, kulisoma na kulitafakari neno la Mungu katika sehemu hii ya maandiko matakatifu, ambapo inakuwa ni mwito kwetu kuyaishi na kuyatekeleza vema. Wapendwa katika Kristo, tukianza na muhusika wa kwanza ambaye ni Filipo akifanya kazi ya kumpeleka Nathanaeli kwa Yesu Kristo. Na hii inatokea baada ya yeye naye kuitwa na Yesu Kristo, ambapo anaambiwa na Yesu Kristo, nifuate, naye akamfuata bila kuuliza kwa nini nikufuate au nitapata nini nikikufuata. Huo ulikuwa ni mwito. Ni kama kwenye msemo wetu wa Kiswahili usemao, itika wito kataa neno. Hivyo ndivyo Filipo alivyoitika wito, na baada ya kusikia na kujionea mwenyewe neno ambaye ndiye Kristo mwenyewe, hivyo anasukumwa na shauku ya kuwafanya wengine pia wamjue Kristo. Ndio maana tunaona hataki kumwelezea utamu wote aliopata katika neno kutoka kwa Kristo mwenyewe ambaye ndiye neno. Anamwalika Nathanaeli akajionee mwenyewe. Tujiulize, ni mara ngapi sisi tumewapeleka wenzetu kwa Kristo ambao bado hawamtambui Kristo? Na muhusika wa pili ni Nathanaeli. Huyu anaonekana ni mtu aliyejua maandiko vizuri na hata historia pengine. Tunaliona hili pale anapoelezwa na Filipo habari njema ambayo yatoka Nazareti. Kwake inamshitua kidogo. Inaonekana ilifahamika hivyo kuwa Nazareti haliwezi toka jambo jema lolote wala kitu chema chochote. Pamoja na uelewa huo, lakini tunaona bado Nathanaeli anasukumwa kwenda kushuhudia hilo. Ndio maana tunayasikia maongezi yake yeye na Yesu Kristo, Kristo akimweleza Nathanaeli ni mtu wa namna gani. Sifa zote anazopewa Nathanaeli kidogo zinamshitua na kumpa taarifa kuwa huyu sio mtu wa kawaida, pamoja na mtazamo aliokuwa nao mwanzo juu ya Nazareti kwamba hakiwezi kutoka kitu chema huko. Na hayo yote yanamfanya aamini yale maneno aliyoelezwa na Filipo mwanzo kuwa amemwona yeye aliyeandikwa na Musa katika Torati na manabii, Yesu mwana wa Yusufu, Kutoka Nazareti. Ndipo Nathanaeli anafanya ungamo kubwa la kiimani akiinena na kushuhudia kuwa Rabi, wewe u mwana wa Mungu, ndiwe mfalme wa Israeli. Na kwa ungamo hili la kiimani linamfanya Yesu amwahidi mambo makubwa zaidi. Na muhusika wa tatu ni Yesu Kristo mwenyewe, ambaye tunaona kama alivyoelezwa katika sehemu hii ya maandiko matakatifu ni mtu mwenye asili ya kimungu ndani yake, anayeweza kutambua hata jambo lisiloweza onekana kwa macho ya kibinadamu. Wataalamu wa maandiko wanatuambia kwamba alichoelezwa Nathanaeli na Yesu Kristo sio tu kumwambia amemwona akiwa chini ya mtini, alimweleza hadi yale aliyokuwa akiwaza akiwa chini ya ule mtini. Inasemekana alikuwa akisali pia, hivyo hayo yote yalimshangaza Nathanaeli na kumwona kweli ni mtu wa pekee. Mara nyingi watu waliokuwa na sifa kama hizo walifahamika kwa kipindi hicho kuwa manabii pekee waliotumwa na Mungu. Hivyo ndipo anakuja kuelewa ujumbe wa Filipo kuwa kitu chema chaweza toka Nazareti. Wapendwa katika Kristo, katika wahusika watatu hawa ningependa leo tujifunze mambo makuu matatu kutoka kwao, hata kama hatutaweza kuyashika yote, angalau moja tu latosha kwa wokovu. Jambo la kwanza ni kuwapeleka wengine kwa Kristo. Kama Waswahili wasemavyo, kizuri kula na wenzio. Hata sisi nasi tunapaswa kuwaleta wenzetu waweze kuona uzuri kuwa na Kristo katika maisha yao. Kwa namna ya pekee katika Ekaristi Takatifu, ambayo ndiyo kilele na kiini cha maisha ya Mkristo, ndipo utamu wa maisha ya Mkristo ulipo. Basi sisi sote tulioonja utamu huo wa kuwa na Kristo, hasa katika Ekaristi Takatifu, tuwapeleke wengine pia ambao bado hawajaonja utamu huo, ambao wamebanwa na vikwazo mbalimbali vinavyowazuia kuipokea sakramenti hiyo ya Ekaristi Takatifu. Na jambo la pili, kuitika wito tunaoitwa mara zote na Mungu kupitia wenzetu, viongozi wetu wa ngazi mbalimbali katika kanisa, wakitualika na kututaka watupeleke kwa Kristo. Mfano, kwa wale wanaokaa uchumba, wamekuwa wakifuatwa na kuitwa mara nyingi. Wengi wetu tumekuwa tukishindwa kuitika wito huu wa kupelekwa kwa Kristo kwa sababu tu ya vizuizi vyetu mbalimbali vya kibinadamu, au wakati mwingine kutoa sababu zisizo kuwa na mashiko, hivyo tunashindwa kuitika wito wa Mungu. Leo Mtume Bartolomayo anayejulikana kwa jina la Nathanaeli atukumbushe na atutie moyo wa kuitika wito wa Mungu kama yeye alivyoitika wito ule alipoitwa na Filipo kwamba njoo nawe utaona. Na jambo la tatu, tutambue kwamba tunaweza kuwaficha binadamu wenzetu, lakini hatuwezi kumficha kitu chochote Mungu, kwa sababu yeye ndiye anayeweza, yeye ndiye anayejua yote katika mioyo na akili zetu, hata kabla hajaonekana mbele za macho ya kibinadamu. Hivyo tunakumbushwa kuwa na hofu ya Mungu na sio hofu kwa binadamu wenzetu tu, kwa sababu Mungu anajua yote. Hivyo tuombe neema ya Mungu kupitia Roho wake Mtakatifu atujalie kuwapeleka wengine kwa Kristo, kuitika wito wa Mungu na kuwa na hofu ya Mungu, kwa sababu kwa nguvu zetu peke yetu hatuwezi. Hivyo tumuombe Mwenyezi Mungu atujalie Roho wake Mtakatifu aweze kututia nguvu tuweze kuyashika hayo yote. Nakushukuru kwa kutafakari pamoja nami injili hii ya leo. Niliyekuletea tafakari hii ni mimi Frateri Erasmo Lazaro Mligo wa shirika la misionari wa Damu Takatifu ya Yesu kutoka seminari kuu ya Mtakatifu Gaspari del Bufalo, Kola, Morogoro. Itukuzwe damu ya Kristo!
Milele Amina.
Neno la Bwana Yesu Kristo ni taa ya mioyo yetu, kwa hiyo inatupasa tulipokee. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye kutuletea wokovu. Neno la Bwana limekuja kwetu sisi, na tulipokee kwa furaha kwa imani, ndilo neno lenye